Kwanza mimi niwashukuru sana sana. Mimi naitwa Oran Njeza, ni mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini na pia ni mjumbe wa mkutano mkuu. Kwa kweli leo, kwanza kwa kiasi kikubwa, wengine lilipotajwa jina la mgombea wa umakamu hatukuona maajabu, kwa sababu katika uchaguzi wote, kwanza hata uchaguzi wa NEC alikuwa anaongoza yeye kura kwa Tanzania nzima, alikuwa anapata kura karibu zote. Kwa hiyo baada ya kusikia hilo jina, wengi hatukushangaa, tumeona ni mtu sahihi, kwanza na uzoefu, kwanza na uzalendo, afu na amekuwa ni mtu anayejitokeza kukipambania chama muda wote, hata bila malipo yoyote. Na ile kazi inahitaji watu wenye uzoefu, watu waadilifu, watu wanaojua Tanzania tumetoka wapi na tunatakiwa tuende wapi, ili waweze kurithisha watu wengine. Kwa hiyo succession plan inaweza kuwa nzuri ukiwa na mtu kama Wasira. Lakini vile vile na mkutano huu umekuwa ni mkutano maalum, ni wa kipekee, umekuwa ni mkutano mzuri sana. Kwa kweli tunamshukuru sana sana mwenyekiti wetu Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyoandaa, lakini na sekretarieti yote ya chama. Huu mkutano kwa kweli hatujawahi kuona. Mimi nimekuwa mjumbe kwa miaka mingi sana, huu mkutano umekuwa ni wa kipekee, una ubunifu mkubwa. Nina imani ya kwamba huu ni mwanzo mzuri, na kwa vile tunaenda kwenye mapambano ya uchaguzi mwaka huu, chama chetu kimenipa imani kubwa, imani kubwa kuwa tumejiandaa na mwaka huu tutafanya maajabu kwenye uchaguzi mkuu. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika mwaka huu. Vipi, utagombea tena?
Hiyo ni wajibu, na tunachowaachia ni wenzetu ambao wanatuchagua sisi, imani. Kwa hiyo wenyewe watasema tumefanya nini na kilichofanyika wamekiona, lakini vile vile inawezekana bado wana matarajio makubwa. Kwa hiyo hatuwezi kuwaangusha, kwa vile kama wana matamanio ya namna hiyo, siwezi kusema sitagombea.
Na labda unatoa ushauri gani kwa vyama vingine vya siasa nje na Chama cha Mapinduzi?
Kitu kikubwa nchi hii, heshima kubwa tulionayo ya Tanzania, ukisema ndio brandi ya Tanzania ni amani. Ni kwamba watu waje na hoja, watu waje na sera, watu walete watawaletea nini wa Tanzania, na hiyo ndio Tanzania tunayoitaka. Lakini watu sio hoja ya kutukanana kwenye mitandao wala kusema vitu ambavyo haviwezekaniki, kwa vile kwa Tanzania ambayo tulionayo sasa hivi CCM imefanya makubwa mno, na wananchi wataitendea haki CCM kwa sababu ya makubwa mno ambayo tumeyafanya. Huko kwangu kwenyewe ambako nimetoka, 2015 tu tulikuwa na vijiji havizidi 20 vyenye umeme, lakini leo vijiji pamoja na vitongoji karibu 300 vina umeme. Vijiji vyote 100%, maji kila mahali, sehemu zote, na barabara zinapitika. Hali ya uchumi imekuwa nzuri. Kwa hiyo na watu wanachohitaji ni huduma, huduma ya afya, huduma ya shule, vitu vyote hivyo vimekamilika. Na kipindi hiki cha awamu ya sita makubwa zaidi yamefanyika, umeme wa uhakika, na hii itatuletea hata ajira zitakuwa nyingi. Mifumo ya elimu imebadilika, mitaala ya elimu imebadilika, elimu ya Tanzania itakwenda kimataifa zaidi, na hicho ndio wananchi wanachokitaka. Leo hii watu wanakuja kutibiwa Tanzania, wanatoka nje, nchi za nje wanakuja Tanzania. Zamani watu wanakuja Tanzania kwa ajili ya mbuga za wanyama, lakini leo hii wanakuja Tanzania kwa ajili ya huduma za afya. Leo hii wanakuja watu Tanzania kuangalia SGR. Hawajawahi kuona katika kipindi umri wa kwangu, hawajawahi kuona reli ikijengwa ya standard kama hii ya kwetu, ambayo inaweza kuwa ya kwanza katika huu ukanda wetu wote. Kwa hiyo kwa kweli nchi yetu inaenda vizuri sana. Bwawa la Mwalimu Nyerere wewe mwenyewe umeshaliona, barabara kila mahali, viwanja vya ndege umeshaviona, ndege zimenunuliwa. Kwa kweli nchi iko katika mazingira mazuri zaidi kiuchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.